Naam, tunaendelea na masomo yetu ya utafiti na tiba asilia, lishe na virutubisho pamoja na mimea tiba. Leo tutakwenda kuzungumzia tatizo sugu lililowashinda watu wengi, wagonjwa wenyewe na matabibu wenyewe. Kwa hiyo tunaenda kutoa ufumbuzi yakinifu kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuota ndevu wanadada. Lakini japokuwa kuna wanaume wanasema hawataki ndevu, sielewi na mlengo gani, wakati ndevu ni miongoni katika sifa za kiume, kwa kitoa ndevu na kama wanawake. Hapa tunazungumzia wanawake tu wenye tatizo la kuota ndevu na kuwa na vinyweleo vingi sehemu mbalimbali za mwili. Ndevu na vinyweleo vingi sehemu mbalimbali za mwili. Kwa mimi Profesa Kashaga niko na mtaalamu wa masuala ya urembo na vipodozi Bwana Natural Bidoa, atachambua kinaga ubaga kuhusiana na tatizo hili la ndevu na vinyweleo vingi katika mwili. Naam, Dr. Natural Bidoa, karibu.
Naam, Profesa Kashaga, shukrani sana kwa ukaribisho huu, na nitajaribu kupita kwa kadri ya uwezo wangu kwenye hili tatizo la nywele kwa ndevu kwa wanawake pamoja na vinyweleo ambavyo kwamba vimekuwa vingi. Na hili ni tatizo kubwa sana kwa sababu wanawake wengi saizi wamekuwa na hili tatizo. Sasa labda tuangalie, kabla kwanza sijaenda kuangalia kitu gani kinachopelekea tatizo hili, labda niangalie dalili ambazo zinaambatana na kuota ndevu kwa wanawake. Je, mwanamke ambaye ameota ndevu kuna dalili gani ambazo kwamba zinakuwa zimeambatana na hilo? Dalili ya kwanza kabisa ni chunusi nyingi. Kwa mwanamke anakuwa na chunusi nyingi. Lakini pia dalili ya pili ambayo inaambatana na hilo ni kutopata damu ya hedhi kama kawaida. Kwa hiyo huenda mwanamke akaona chunusi zimekuwa nyingi, lakini pili asipate damu yake ya hedhi. Kwa hiyo ajue kabisa dalili hizi zinaambatana na kuota ndevu. Lakini pia dalili nyingine ya tatu ni ugumba au kutopata mtoto au pia kutotunga mimba. Lakini pia dalili nyingine ya nne ambayo inaambatana na hilo ni kusinyaa kwa matiti. Kwa hiyo mwanamke ataona kwamba matiti yake yamekuwa ni madogo na yamesinyaa. Kwa hizo ni dalili ambatano pamoja na kuota ndevu. Lakini pia dalili nyingine ambayo kwamba inaambatana na hilo ni kututumuka na kunenepa kwa kinembe kuliko kawaida. Kwa hiyo mwanamke ataona kabisa kwamba kinembe chake kimekuwa ni kinene sana kuliko hali ya kawaida. Lakini pia dalili nyingine ya sita ni sauti itakuwa nzito. Kwa mwanamke ataona sauti yake kwamba imekuwa nzito. Na nakumbusha tu hizi dalili ambazo nazisoma hapa ni kwamba hizi ni dalili ambazo kwamba zinaambatana na swala zima la kuota ndevu au vinyweleo vingi kwa mwanamke. Lakini dalili nyingine ya saba bwana ni mtawanyiko wa nywele mwilini, unakuwa kama vile wa mwanaume. Kwa hiyo nywele zitatawanyika, mara nywele ziko mgongoni, mara nywele ziko kwenye mapaja, mara nywele ziko wapi, mtawanyiko wa nywele unakuwa sio wa kawaida. Sasa hizo ni dalili ambatano na swala zima la kuota ndevu kwa mwanamke. Sasa labda tuingie moja kwa moja kwenye vitu gani ambavyo kwamba vinapelekea mwanamke aweze kuota ndevu. Sasa jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea mwanamke aweze kuota ndevu ni swala zima la homoni. Sasa huenda mwanamke ikatokea kwamba homoni za kiume katika mwili wake zimekuwa nyingi kuliko homoni za kike. Kwa hiyo hii itampelekea yeye kuweza kuota ndevu pamoja na vinyweleo katika sehemu nyingi za mwili wake. Lakini pia sababu nyingine ya pili ni uvimbe kwenye mfuko wa mayai. Kwa mwanamke anapokuwa na uvimbe kwenye mfuko wa mayai itampelekea aweze kuota ndevu pamoja na vinyweleo katika sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Lakini pia sababu nyingine ya tatu ambayo inapelekea swala hili la mwanamke kuota ndevu ni matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Hasa hapa kwenye dawa za uzazi wa mpango zinaingia njiti, zinaingia sindano pamoja na dawa za vidonge. Vyote hivi vinaweza vikampelekea mwanamke akaweza kuota ndevu. Lakini sababu nyingine ya nne ambayo kwamba inampelekea mwanamke aweze kuota ndevu ni vipodozi vyenye kemikali. Siku hizi wanawake wanatumia sana vipodozi vyenye kemikali, vipodozi vyenye kemikali ambayo kwamba kemikali hiyo inakuwa ni nyingi na inawaletea madhara katika ngozi zao. Sasa hapa kwanza mwanamke inabidi ajitahidi kutumia vipodozi vya asili na asitumie sana vipodozi hivyo vya kemikali. Na sababu nyingine ambayo inampelekea mwanamke aweze kuota ndevu ni sababu ambayo kwamba kunakuwa na uvimbe kwenye adrenali. Na adrenali hii ipo juu ya figo. Kwa hiyo kukiwa na uvimbe kwenye adrenali hapa, mwanamke ataanza kuota ndevu kama vile mwanaume, lakini pia atakuwa na vinyweleo vingi katika kila sehemu ya mwili wake. Lakini pia sababu nyingine ya sita inayopelekea mwanamke aweze kuota ndevu ni obesity au uzito ambao kwamba umevuka mipaka. Mwanamke akiwa na uzito ambao kwamba umevuka mipaka itampelekea aweze kuota ndevu. Sasa unakuta wanawake siku hizi hawazingatii lishe, hawazingatii diet, wanafanya yale mambo ambayo kwamba yatawapelekea waweze kuwa na uzito ambao kwamba umekuwa ni mkubwa kupita kiasi.
Hasa yote haya yanapelekea mwanamke aweze kuota ndevu. Kwa hapo tumeona sababu ya sita, hiyo ni kwamba uzito ambao kwamba umevuka mipaka. Lakini sababu nyingine ya saba ni kutumia dawa kiholela, na hili limekuwa ni swala ambalo kwamba ni maarufu sana siku hizi. Mtu akiumwa kidogo tu anatumia dawa, mara Panado, kichwa kidogo anatumia Panado, hajaenda hospitali, hajui anaumwa nini, lakini yeye anakuwa ni mwenye kukimbilia dawa. Na sababu nyingine ambayo kwamba ni ya nane ni muingiliano wa vichocheo. Sasa hapa kunakuwa na muingiliano wa vichocheo, na hii inasababishwa na mfumo mzima wa maisha, ukizingatia vyakula ambavyo kwamba mtu anakula. Kwa hapo kutakuwa na vyakula ambavyo kwamba mtu anakula. Siku hizi watu wengi sana wanapenda sana kutumia vitu vyenye kemikali. Mfano, mtu atakunywa juisi za viwandani, atakula biskuti, atakula keki. Sasa vyakula kama hivyo ambavyo kwamba vina kemikali huwa vinapelekea mwingiliano wa vichocheo na kusababisha madhara kwa mwanamke, ikiwa ni pamoja na hilo la kuota ndevu, lakini pia kuota vinyweleo katika sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Lakini sababu nyingine ambayo kwamba inapelekea jambo hili ni kutumia dawa za allergy kwa muda mrefu. Hiyo ni sababu ya tisa. Kuna wale watu ambao kwamba wana allergy, labda mtu anakuwa na mafua au anakuwa na allergy ya mwasho. Sasa anakuwa na dozi yake ya allergy, lakini unakuta ile dozi kwamba ameitumia muda mrefu sana. Sasa swala hili litapelekea yeye aweze kuwa na mabadiliko, na miongoni mwao ndo kama hilo kuota ndevu na pia kuota vinyoleo katika sehemu tofauti tofauti katika mwili wake. Lakini sababu nyingine ambayo ni sababu ya 10 ni hormone imbalance. Sasa na hili ndo tatizo kubwa sana na limekuwa likiwatokea watu wengi sana. Hormone imbalance hii pia ni kama vile mwingiliano wa vichocheo, lakini sasa hapa katika vyakula ambavyo kwamba sisi tunakula na katika vitu vingine vingi hupelekea sana hii hormone itokee kitu ambacho kinaitwa kwamba ni hormone imbalance. Na hii hormone imbalance inaweza ikapelekea matatizo mengi, sio tu swala zima la kuota ndevu kwa mwanamke, lakini pia hormone imbalance huenda ikapelekea maziwa yakawa makubwa kuliko kawaida. Kwa maziwa huenda yakafutuka yakawa ni makubwa kuliko hali yake ya kawaida, si tu kuota ndevu na vinyweleo katika sehemu tofauti tofauti za mwili wake. Kwa hizo ni sababu 10 ambazo kwamba tumeziona zinazopelekea mwanamke aweze kuota ndevu, lakini pia aweze kuwa na vinyweleo katika sehemu tofauti tofauti za mwili wake. Utakuta mwanamke ana vinyweleo usoni, ana vinyweleo kwenye mguu, ana vinyweleo kifuani, ameota ndevu kama vile mwanaume. Na hapa pembeni tunaye Profesa Kashaga ambaye pia naye tutamuomba aweze kutupa faida katika hili jambo. Profesa Kashaga, karibu sana, tunahitaji mawazo yako hapa.
Naam, kuhusiana na tatizo hili la kuota ndevu au kuwa na vinyweleo vingi, basic jambo logic, tiba mahususi ni kukabiliana na changamoto ya tatizo. Kwa wengi wamekuwa wakitumia dawa za kupaka kwa kuina, yaani sasa sijajua wana imani vipi kama zile ndevu zimeanzia pale juu kwenye ngozi au inakuwa iko vipi. Kama nishatumia dawa za kupaka na nyingi nyingi, sababu kuna dawa za kupaka zinaitwa wax. Anapaka hivi afu unanyofoa, unapaka unanyofoa. Sasa sijajua mtu anakuwa anafikiria nini. Tatizo hili kidogo inabidi unaangalia chanzo ni nini. Anatakiwa mtu apate dawa ya kunywa kurudisha mwili katika hali ya msawazo, kisha mwili utakuwa katika hali ya msawazo ndio anapaka dawa ya kupaka na kuondosha ndevu kwa nje.
Ndio.
Kwa asitumie tu dawa za kupaka kwa nje bila kutumia dawa za kunywa, hawezi kuziondosha hizo ndevu kama inavyostahiki. Na pia yale aliyosema kama ni sababu bado atakuwa anaendelea kuyatumia, ni vyema aachane nayo, kama hivyo vipodozi vya kemikali, labda utumiaji wa madawa mbalimbali, labda hayo yote yaliyosema mtu inabidi ayatazame, aepukane nayo, kwa sababu huenda ukawa labda unatumia dawa lakini unatumia pamoja na kisababishi, hauwezi ukafikia malengo chanya. Kwa hiyo kama utakuwa unasumbuliwa na tatizo la ndevu, ni vyema uangalie sababu ni nini zilizotajwa. Ukishazibaini jitahidi kuzikwepa na kuepuka nazo, alafu ndio uweze kuwasiliana na sisi kupata matibabu mazuri na matibabu ya kinifu na matibabu yenye ubora stahiki kabisa.
Ndio. Na kwa wale watu ambao wanajiuliza kwa nini hatuponi, sisi hapo tunaweza tukawaambia kwamba waache kukimbilia dawa, lakini waangalie sababu ni nini. Kwa mtu anaweza akaangalia hapo katika hizo sababu 10 ambazo kwamba zimetajwa, yeye yupo katika sababu gani, ili iweze kupatiwa uvumbuzi na asiwe ni mwenye kukimbilia dawa. Naam.
Nafikiri tusimamie hapo.
Nadhani
Audio ikiwa fupi yenye kueleweka ni bora zaidi.
Ndio.